Wizara ya Nchi ya Afisi ya Rais, Fedha na Mipango imeitaka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kubadilika na kwenda kwa kasi zaidi katika kufikia malengo ya serikali ya kuanzishwa kwake. Naibu Waziri wa wizara hiyo Juma Makungu Juma alieleza hayo wakati alipofika kwa ajili ya kujitambulisha makao makuu ya PBZ Mperani.
Sasa kuja kwangu mimi, mbali ya kujitambulisha, lakini pia kikao cha kazi. Hatuna muda wa kupoteza wala muda wa kusubiri. Ningependa pia kujua au kusikia yale ambayo mnahisi hili limo ndani ya wizara, pengine likifanyika linaweza likatuongezea kazi. Hili labda lipo kwenye taasisi au mamlaka fulani. Najua inawezekana mengine si ya kwenu na mtakuwa kama kasa, samanini kwa kufananisha hivyo kasa, kwa sababu mimi mtu wa pwani nishakula, siku hizi sili, lakini nishakula na namjua anacheza lakini haonekani kama anajitahidi. Inawezekana mnafanya kazi kubwa lakini mkilinganishwa na wengine bado mnaonekana spidi yenu ndogo, kwa sababu mmesema tangu 66, lakini kuna benki nyingine zimeanza karibuni lakini wanapaa. Sasa tukilinganisha katika hali ya kawaida tunasema nyinyi mnakwenda mwendo mdogo. Kwa nini mnaenda mwendo mdogo? Sababu nyingine mtakuwa mnazijua. Sasa tujue tu hizo changamoto ambazo mnahisi hii ipo kwenye mamlaka fulani, ile ambayo ipo kwetu tujue tunaifanyaje, na ile ambayo haipo kwetu tujue tunaipeleka kwa ushauri kwa ajili ifanywe kazi. Tungependa sana PBZ ikawa inafanya kazi kama vile tulivyokuwa tumekusudia. Lakini kuna mengine yapo nje ya uwezo wenu, lakini kuna mengine hayataki gharama. Haya ndio yatakuwa yanasikitisha. Siku moja mimi kipindi hicho naibu waziri wa ardhi nilienda benki tawi la PBZ, tena ilikuwa Ramadhani kama hiyo kesho kutwa inayokuja, nikakuta foleni kubwa, lakini nikakuta dada mmoja anachezea simu, watu hapo kwenye foleni, wengine wanahangaika, lakini yeye kashuarika anachezea simu. Nikaenda nikamwambia, dada, si basi bora ungeondoka hapa, hii kaunta ikafungwa, tukajua tu hakuna mtu. Panga mstari kule. Unajua si wengine hatujulikani. Inawezekana ukajua jina tu, lakini nikapita hapo Juma Makungu mwenyewe ndio yupi usimjue, eh? Basi itabidi mtafute meneja. Nikamkosa, lakini kuna mmoja kati ya wale ananijua. Akaniita, akanivuta ndani. Nikahudumiwa. Kwa vile kuwa na shida sikukataa ile huduma. Lakini hudumiwa huku nasononeka kwa sababu mbona wengine wanateseka sana na wakati huyu yupo tukatulia. Nikasema lazima nitalisema. Nikamwambia kipindi kile waziri anayehusika na fedha. Sikutaka tu kusema nani, lakini nilimwambia hebu angalia hizi kwa ujumla. Kwa hiyo swala la kuwajibika hili haitaki fedha. Ni wewe mwenyewe once umekubali kuajiriwa kufanya kazi, maana yake ufanye kazi kwa mujibu wa taratibu ilivyo, lakini pia na imani zetu. Kwa sababu kama hivyo mtu kipindi cha Ramadhani unajua pengine kaifuata pesa hapa ikakusaidia iftari au mambo mengine, wewe hujali hayo, sidhani kama hili itakuwa sawa. Kwenye hili sasa halitaki fedha, jirekebisheni ama endelea kufanya kazi vizuri.
Naye kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa PBZ Said Mohamed Said amesema benki hiyo katika kipindi cha miaka mitatu imepiga hatua kubwa ikiwemo kuongeza faida, matawi, mawakala na rasilimali zake. Alibainisha kuwa malengo ya benki hiyo ni kuendelea kufungua matawi mengine Tanzania bara ikiwemo Mbeya, Morogoro, Mwanza, Arusha na Tanga na kuongeza matawi mawili Dar es Salaam ikiwemo Ubungo na Bandarini ili kuongeza wateja na watumiaji wa benki hiyo. Katika hatua nyingine, naibu waziri Makungu amesema PBZ inasifika kwa uaminifu, hivyo ni lazima kuendelea kuutunza uaminifu huo ili usichukuliwe na benki nyingine.
Benki hii inasifika kwa uaminifu. Sasa uaminifu ule usichukuliwe na benki nyingine, sisi tukageuza kinyume chake. Kuna watu fulani nilikaa nao wakasema hospitali ya Machui na Kitope ukienda unapoa. Walichukulia mfano ule kwa maana vile ukifika tu Wale madaktari sijui kama ndo manesi au nani wanavyokuwa wanakujali, pengine panado ya kule na panado ya sehemu nyingine ndio hiyo panado, lakini namna anavyoanza kukutreat pale mwanzo nani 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 mpaka unafikia kukamilika matibabu, unajisikia kwamba kweli kumetoa ushirikiano vizuri, tofauti na baadhi ya maeneo mengine ya hospitali nyingine. Mtu anaondoka hapa anaacha hospitali hapa anaenda kule kusudi anafuata sehemu nyingine. Unaweza ukaenda ukaambiwa, kwani kwambia nani uje size, kwani usafiri umenipa? Unajua sasa usiniulize hayo, wewe ni tibu.